Naitwa Omar Said Omar, ni captain msaidizi wa Wizara ya Afya kutoka Pemba.
Mchezo kiujumla unaonaje?
Mchezo kiujumla, kwanza tunashukuru Mungu kumaliza mchezo salama salimini, na mchezo kiukweli tulikuja kwa niaba ya kuchukua ushindi na kuondoka nao, ila kaida ya mchezo una matokeo tofauti tofauti yanatokea. Tumefanya mistake, wenzetu wametumia mistake na kuweza kufuzu mchezo tuliocheza.
Mmefungwa kwa magoli mawili, labda unahisi udhaifu wenu ndio ulikuwa wapi?
Siwezi kusema udhaifu ulikuwa wapi, ila pia nasema ni partition ya michezo, kwa sababu captain timu amepigwa redi na ni miongoni mwa wachezaji. Tumepata upungufu ndani ya timu. Isitoshe ni changamoto tuseme ya mpira ambayo ilitokea tu, wenzetu wametuadhibu, tumefanya changamoto, wametuadhibu, basi tumekubali na matokeo.
Ugeni wa kucheza Unguja labda inaweza ikawa ni sababu miongoni mwa sababu iliyofanya mkapoteza.
Hamna sababu hiyo, kwa sababu si ni wachezaji na pia ni wazoefu, tunakuja tunacheza mara kwa mara sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwetu haikuwa sababu, ni miongoni tu mwa michezo, kuna kushinda na kushindwa. Imekuwa hivyo, na leo ni finali tumehitimisha.
Kuwepo kwa mashindano ya wizara kwa baadhi ya mawizara, unadhani kuna faida gani kwa nyinyi ambao hamupo katika ligi?
Faida ipo kubwa sana kwa sababu ni mashindano ya mawizara na ni taasisi za kiserikali kiujumla, na ndani ya taasisi za serikali kuna vipaji ambavyo vipo ndani yake. Kwa hiyo tunapo mashindano kama haya pia tunapata kujua jinsi gani tuna vipaji ndani ya mawizara yetu, wachezaji kuelewana, wafanyakazi taasisi za serikali mbalimbali, ili kuweza kwenda vizuri na kiutendaji zaidi katika kazi.
Neno lako la mwisho kwa mawizara mengine ambao hawashiriki mashindano haya?
Neno langu la mwisho, swala la mchezo wa mpira miguu ni swala la muhimu kiafya pia, na pia ambaye kwa taasisi ambayo haijashiriki pia tunaomba ishiriki ili kuweza kuhamasisha zaidi hata michezo inayofuata, ili kuweza kutupa nuru katika mwangaza wetu wa kucheza mipira ya taasisi ya wizara.